Assalamu alaikum, karibu kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo nitaelekeza jinsi ya kukata gauni unayoiona kwenye screen. Kwanza utapima urefu wa kifua chako hadi unapoishia, yani hadi chini ya maziwa. Kwa mimi ni inchi 14, sawa. Na baada hapo utapima urefu wa mkono ambao kwa mimi ni inchi 18.5, yani kuishia kuanzia shingo inapoishia pale hadi urefu wa nusu ya mkono, yani kwenye kifundo ni inchi 18.5. Baada hapo utapima shingo. Tunajua shingo kwa mkubwa mara nyingi ni inchi 3 kwa inchi 3. Kwa hiyo utapima inchi 3 urefu na utapima inchi 3 upana kama ambavyo unaniona mimi nimepima, na utaweka shingo yako vizuri. Baada ya hapo, kinachofuata sasa utapima upana wa mkono, ambao upana wa mkono kwa mimi ni inchi 7 nimeongeza na inchi 1 kwa ajili ya kushonea juu na inchi 1 wakati wa kuja kuunganisha mikono, sawa. Baada hapo, kinachofuata sasa utaunganisha kutoka kwenye mkono hadi chini inapoishia kifua chako. Kwa kuunganisha sasa utaunganisha kama ambavyo naelekeza mimi, sawa. Utaunganisha kutoka kwenye ile point hadi kuja chini, sawa. Kumbuka upana tumefata upana wa juu ambao ni inchi 18.5. Kwa hiyo tutaunganisha mkono wetu kama hivyo, na baada ya kuunganisha tutatafuta katikati ya hiyo alama ambayo tumeunganisha, sawa, ili kuweza kutoa shape ya mkono wakati wa kuja kushona isikupe tabu. Kwa hiyo utapima hapa ni inchi 8 kwa mimi, kwa wewe sijui itakuwa ni inchi ngapi. Kwa hiyo 8 ukigawanya mara mbili utapata inchi 4 na utarudi juu kwa inchi 1.5, sawa. Kwa hiyo inchi 1.5 utatengeneza nusu duara kama hivyo unavyoniona mimi natengeneza, sawa. Hapa tunatengeneza kwapa ili ikae vizuri, sawa. Kwa hiyo baada ya kutengeneza hivyo, kinachofuata utakata kama ambavyo ninavyokata mimi, sawa. Utatoa shape yako itaonekana kama hivyo. Kwa mkono wako utakuwa umekaa vizuri, hata wakati wa kuja kuunganisha kipande chako itakuwa kiko vizuri. Kwa hiyo mkono utaonekana kama hivyo, shingo itaonekana kama hivyo. Kinachofuata sasa utakata shingo yako kama ambavyo unaniona mimi nakata, na kwenda kwa spidi ndogo kutokana na maombi ya watu wengi, sawa. Ukihisi naenda kwa spidi kubwa utaniandikia chini ya comment. Kwa baada ya kupata kipande chako chenye urefu wa inchi 14, kwa hiyo urefu wangu mimi mpaka kwenye tumbo ni inchi 17, sawa. Ukiangalia hiyo gauni imeunganishwa na kipande chini, kwa hiyo ile inchi 17 nimetoa inchi 14 nikabakiwa na inchi 3, sawa. Inchi 3, upana wa tumbo yangu mimi ni inchi 32, ukigawanya mara 4 utapata inchi 8. Nikaongeza na nusu inchi kwa ajili ya kushonea, ndio unaiona hapo. Kwa inchi 8 ukiongeza na nusu inchi utapata inchi 8.5, na urefu huo ni urefu. Upana wa kipande ni inchi 3 ambayo ilikuwa 17, tukatoa inchi 14 ikabaki inchi 3, lakini utaongeza na inchi 1 kama nilivyoongeza mimi kwa ajili ukija ukiunganisha kwa juu na ukija ukiunganisha kwenye solo ya chini itabaki inchi 3. Kwa hiyo baada ya hapo kilichobaki wewe ni kugongea uzi au kushonea nyuzi na kuvuta marinda. Kwa hiyo utavuta marinda yako hadi yaendane na kipande cha inchi 8.5 kilichokuwa chini. Kwa hiyo itakuwa kama hivyo. Ikifika kama hivyo inchi 8.5, Kilichobaki wewe unakuja kuunganisha kipande chako cha juu, na baada hapo utafata hatua nyingine ambazo naelekeza. Kwa hiyo ukija ukiunganisha utaona kipande chako cha juu au hafu yako ya juu imekuwa na shape nzuri ambayo unaiona kwenye picha inayoonyesha kwenye screen. Hiki ni kipande cha mbele. Tuje kwenye kipande cha nyuma, sawa? Kipande cha nyuma kitakuwa na zipu, sawa? Kwa jinsi ya kukata kipande cha nyuma, utachukua kipande chako kama hicho, utakunja mara mbili, sawa? Baada ya kukunja mara mbili, kule ambako kuna uwazi ndiko ambako tunakwenda kushonea zipu. Kwa hiyo na kawaida tunajua kwamba kushonea zipu huwa tunaacha inchi 1. Kwa hiyo na wewe utapima inchi 1 kama ambavyo mimi nimepima, sawa? Utapima inchi 1. Hii inchi 1 ni kwa ajili ya kipande cha nyuma kwa ajili ya zipu. Naamini tunaelewana vizuri. Kwa hiyo utapima inchi 1 kama hivyo na utaunganisha mstari. Baada ya kuunganisha mstari, kinachofuata sasa utachukua kipande chako cha mbele ambacho tayari umeshakikata. Utachukua kipande hicho na utakuja kulinganisha na kipande cha nyuma kuanzia pale ambapo umepima mstari kwa ajili ya inchi 1 ya zipu. Kwa hiyo utaweka kipande chako cha nyuma kama hivyo na utatoa kopi kipande cha nyuma kiwe sawa na kipande cha nyuma, kiwe sawa na kipande cha mbele, kumrazi utofauti wake utakuwa ni kwenye zip na kwenye shingo. Kwa baada ya kutoa kopi kama hivyo kipande cha nyuma, utashuka inchi 1.5, na baada hapo utaunganisha shingo yako kama ambavyo umeniona mimi nimeunganisha. Kwa kilichobaki hapo utakata shingo yako ya nyuma kama hivyo ambavyo unaniona mimi nakata, na baada hapo kipande cha chini pia kitakuwa tofauti na kipande cha mbele, kwa sababu kipande cha nyuma tumeongeza inchi 1 kwa ajili ya zipu. Kwa hiyo na kipande chako cha nyuma unavyokata kile kipande cha inchi 4, unatakiwa kwanza uongeze inchi 1 ya zipu, halafu utapima inchi 8, na baada hapo itakuwa tayari umemaliza kukata vipande vyako vyote viwili, cha mbele na cha nyuma. Kinachofuata sasa tunakata solo ya chini. Sawa, kukata hiyo solo ya chini, kwa mimi urefu wangu ni 57, nikitoa kipande cha juu 17 nabakiwa na 40. Kwa hiyo 40 ukijumlisha na inchi 1 kwa ajili ya kushonea itakuwa ni 41. Sawa, ndo hiyo hapo. Kwa 41 na mzunguko wa tumbo mimi ni inchi 32. Kwa hiyo ukichukua inchi 32, kwa utakunja kitambaa chako mara mbili kama hivyo, utachukua 32 utagawanya kwa 3.14. Hii ni constant, haibadiliki, ipo. Wataalamu wa hesabu wanajua zaidi. Kwa hiyo baada hapo ukichukua 32 ukigawanya kwa 3.14 utapata 10.1 inchi, 10.1 ndio hiyo hapo ambayo naipima. Kwa hiyo hiki ndio itakuwa mzunguko wangu wa tumbo. Kwa utapima inchi 10.1 kama una 32 kama mimi au kama umezidi. Kwa hiyo kanuni ni hiyo hiyo hapo, utachukua mzunguko wako wa tumbo utagawanya kwa 3.14. Hii ni kwa ajili ya solo ambayo haijakamilika au tunasema nusu solo. Na baada hapo utapima urefu wako wa inchi 41 kwa mimi, kwa wewe inategemea. Kwa baada ya kumaliza hapo utaanza kukata kipande cha chini, kwa sababu ukikata kipande cha juu huenda solo yako ikatofautiana. Kwa utaanza kwa kukata kipande cha chini kama hivyo, na baada hapo utamalizia kwa kukata kipande cha juu. Utakata chini alafu utakata juu. Na hivi ndivyo hiyo gauni unaoiona kwenye screen Inavyokatwa. Kwa hiyo kama una swali lolote tafadhali niandikie chini ya comment. Kama kuna sehemu hujaelewa pia niandikie chini ya comment. Usisahau kulike video zangu, kushare, kudownload na pia kama huja subscribe tafadhali subscribe kwenye channel hii. Asante.